Arita ndani ya Arita Media. This is Mlolongo Hustle Diaries, na leo tunawaletea story moja ya how a boy from a kibanda became this storyteller. Na unajua tulianzaje? Tulia, tulia bwana, tulia wewe, tulia. Na leo ni kama kawaida tunataka tubonge kuhusu hii shughuli ya kuhustle ndani ya Mlolongo venye nakuaga. Siku hizi napiga biashara ndogo as you can see from my behind. Lakini kabla hapo, I came to this town kimpango, nilikuwa na plan ya kwamba nitapata job kwa makampuni. Unajua there is a lot of companies zenye zina surround mtaa. So nilikuwa na imani kwamba one of these fine days nitapata job, niende niingie nipate capital, lakini kutafuta job mtaani manze sio vile watu wanafikirianga. Juu especially kama hauna godfather mwenye ako mbele ama your dad is known to some other person mwenye ako in power, inakuanga tricky kiasi. But don't give up. Kuna other ways za kusurvive kwa sababu msikaa mimi nilianza na green grocery, kibanda ya mboga msee. How did I end up there? So this time nilitoka in my hometown Emali, kwetu ni Emali town. Hapo kidogo ka area fulani kanaitwa Nduundune. Unajua Nduundune? Nduundune is where I am born. Mimi nimezaliwa huko. Sasa niko hapo, niko na mashughuli 1 2 3 zangu za kuhustle, nikajipata niko talented. Mimi ni msanii by the way, mimi rap vibaya sana, naweza nikawaachia mistari. Lakini ni kuzeeka, si unaona? Hii simu kutonea wajaka, hii ni ndefu. So what happened ni nilianza hii story nikiimba from high school, nikaanza kurap, nikapata ka fame kidogo nikiwa mtaa kwetu, nikarekodi mziki moja mbili tatu, albamu ya kwanza ya pili. Nilikuwa napiga gospel by the way, kuokoka nayo. Semago nakosea. Long story short, nisikupeleke mbali juu tunapiga hustle hapa, na hiyo ilikuwa ni hustle pia, kwa sababu pia nishakulia kulia mziki kidogo, lakini haikuwahi nilipa venye nilitaka, like sikuwahi blow up. So I'm not ashamed of what I have done in life, the far I have come. I'm grateful manze, jani mso. So what happened ni nilikuja mtaa nikafika Mlolongo, nilikuwa nimeinvitiwa na one of my distant cousins, walikuwa wameniita huku mtaani. Jamaa akaniambia kuja Mlolongo, wewe acha hiyo story yako ya kushinda ukiasoaso unazunguka na tuCD huko ukiuza na upate mpango. Kuja nikutengeneze mpango wa kuingia kwa kampuni since niko na connection, upate capital, ufanye mziki on a serious level. Na sasa juu nilikuwa najua Nairobi ni karibu, juu nikija Mlolongo Nairobi itakuwa karibu, ndaweza nikafanya recording na studios kali. Nikaona this could be an advantage. So nikaamua kufuga virago. My stuff nikapeleka ushago kwangu, nilikuwa nimejenga kakeja by the way. Usinionange hivyo, nilijenga kitambo. Mimi sio wewe. Oh, wewe ni wa zamani. Oh, wewe unaishi kwenu bado, hauna kwako. I'm kidding. So what happened? Nilibeba vitu nikapeleka ushago, nikabaki na briefcase bwana, nikaacha kwa beshte yangu fulani anaitwa John. Sasa nikamwambia wewe niwekee hii stuff, kuna vile nataka ni shoot niende mtaani. Sasa nikapiga hii shughuli. That is back around 20 what? 16. Damn, mimi ni mzee. 2016 ulikuwa wapi? Shule ulikuwa form 1, mimi nilikuwa mtaa, niko na ndevu na niko na girlfriend mwenye sijui ni wa nini. So as the time progressed, tukafika place manzee, jamaa akaniambia nikuje mtaa. Let me tell you something. Si nikampigia simu nikitoka mtaani jana, nikamwambia akaniambia kesho we juu mimi nilikuwa nakuja saa 3, so akaniambia kesho usirauke ngware, mimi naendaga job natokaga saa 8. So nikitoka saa 8 niko na 1 2 3 napiga, lakini make sure by saa 10 utakuwa umeshafika. Sisi nilikuwa najua Nairobi lakini sijui Mlolongo, like sijui mtaa. Na unajua nile ushaipitia na gari tu unaiona kwa barabara ukipita, lakini hujaisimama. So mimi nikajua huyu msee sindampata juu ni msee anaweza trust, acha niende mtaa. Mimi nikatoka zangu Emali from around saa 7, nikajua by around 5 atakuwa ameshamaliza shughuli zake, so ataweza nipick tuende tukasettle. Nikamuuliza nitakuwa naishi wapi, akaniambia mimi niko na keja naishi solo, so nitaweza kukuhost nikupatie time like around 3 months, si unakuja kuingia job direct, so utakuwa umeshajipanga ukanunua bed na stuff zako, wewe ukahama. Mimi nikajua niko fiti, so nikaenda nikaambia madhangu, beshte yangu ameniambia kuna vile anaweza niorganize plan place ya kufanya job, nikamwambia ni poa, mimi nikaishia. So kukuja My friend, nilipiga simu nikiwa Athi River. Haikushikwa. Wanaume mnatesekaga mtaani nyinyi. Ah, nishawa nikionaga mimi. Simu haikushikwa bro, simu haikushikwa. The guy never picked my call bwana. Mimi ndio huyu niko hapo nashindwa sasa ninafanya aje. Nikaamua sasa acha nijipandishe sasa, siwezi shuka, hata nikishuka what is the difference? Kwa sababu between Athi River and Mlolongo is only a drive for 5 to 10 minutes ushafika. Nikakuja nikafika stage. Kufika stage nikapiga simu, so it's around 10:50 to 5. Baada nikampatia like 10 20 minutes, nikasema labda huyu msee ataona missed call yangu, atanichapia. Ama labda alijua alikuwa ameenda bafu akirudi kuchange, ataona call atapiga. So unajua ile respect, like hutaki kubother msee sana juu unamheshimu, ni msee anaweza kuhost. Little did I know. Jamaa ameshapanga yake, mimi napanga yangu. Nasemaga ya Mungu ni mengi. Mshauliza ya kuku ni nini? Ni mateke. So, my friend, yani 5:30 simu ngrrrr, haishikwi. 5:40 simu ngrrrr, haishikwi. Na unajua nimebeba briefcase ya manguo imejaa manguo zangu nimejaza hapo kwa briefcase. I'm assuming this guy believes ni yeye anafaa kuja kuni host, so niko under his mercy, at his mercy. So I'm there. Nikajiuliza swali, saa hii nitafanya aje? Nikikakaa kabla ni give up, nikaamua sasa wacha nitoke, niingie mtaa nitafute lojo nilale, kesho nitajipanga. Juu nilikuwa nimebaka thao. Sasa ingine ukienda mahali kwa mtu mwenye anakuambia atakuhost, kuwa na pesa yako ya kujihost just in case, kwa sababu okay, nilikuwa mjanja kidogo, so ni sisi nilikuwa nauza tu CD, nilikuwa nimebeba pia, niko na stock ya CD hapo. Najua nikiingia mtaani kesho, hata kama job haijaiva, naweza nikapiga maraundi niuzeuze CD zangu. Lakini nilikuwa nimebaki na around 7000 kwa mfuko. 7000 kwa mfuko. By that time nilikuja Mlolongo, nyumba single room ilikuwa around 3000. Sasa hizi zimepanda ziko 4 5 tukisonga. So mi nikaenda kabla ni give up sasa niamue wacha niende nikatafute lojo. Ule jamaa nikapiga simu mara ya mwisho nikasema sasa since huyu jamaa bado ni relative na sitaki kumuonyesha kwamba niko na kiburi juu bado namtegemea na nilisha dismantle life yangu place nilikuwa nimetoka. Si nimpigie ya mwisho. Naweza kuwa labda unajua mtu ushikana, anaweza kuwa mgonjwa, anaweza shikwa, anaweza kuwa ameenda place stuff. Ama simu labda ako mahali kuna kelele asikii. Nikampigia akaniambia bro, mimi niko phase 3. Place nito phase 3. Na tunaenda kuangalia base fulani Mulinge scheme. Wewe unajua mimi sijui kama kuna phase 1, sijui kama kuna phase 2, na sijui kama hata kuna hiyo phase. Yaani sijui phase ni nini Mlolongo, ndio nimefika. Jamaa ananiambia kwa phase 3 na mimi niko phase 1 mahali niko. Na ni 6 bwana, nenda 6:30 ni usiku. Uko kwa wenyewe na umebeba bag, uko stage. Machokora washaanza kukuangalia nicely, wanajua haka leo lazima nipite na kitu ndani ya hiyo mfuko, wacha usiku iingie. Mimi ni nani? Nikamwambia poa bro. Sasa wewe ukitokea nipigia. Mimi akili moja ikaniambia huyu msee just in case akitokea kupigia na ukume late inaweza kuwa shida, so wewe jipange. Mimi nikatoka stage nikaamua niingie Mlolongo mtaani. The best of luck nikapata jamaa fulani nilikuwa najua, like we met once nikiwa huko, anaitwa Maundu Jondes. Si nikamwambia niachie niangalilie hii bag kidogo. Yaani nilikuta ako na ka shop by the way, lakini sasa yeye alikuwa ameshaoa, ako na familia yake, so si msee unaweza mwambia eti aende akuhost. Unajua mimi nilikuwa nimeshazoea kujitegemea, so sijazoea eti ile kwenda kuombaomba sana. Mwambia kuna jamaa nilikuwa nimekuja kucheki huku lakini amenidisappoint. Sasa wacha niingie hivyo nitafute kakeja naweza nikalala usiku, ikiingia kesho ndajipanga. Jamaa akaniambia hata usijali, unaweza kaa mlale kwangu, lakini nikikuhost alafu maybe niko na bibi na unajua kanyumba kangu ni kadogo, anaweza kuwa na maissues. So kama uko na macheda wewe jipange. Nikamwambia mimi niko fiti, usikuwe na wasiwasi. Kaenda ka place kingine hapo hivyo. Hata sikumbuki hiyo lodge ilikuwa inaitwa aje. Wakanilipisha nyumba so 4. Kalipa nikalala. Si nika assume wacha nilale leo, kesho jamaa atanifanya nini? Atanitafuta ya worry about nilala wapi ama nini. Kesho kupiga simu, jamaa iko mteja.
Long story short, jamaa hivyo ndo alinitoka. Na hivyo ndo nilijikuta Mlolongo na ngaigia hapa na sina design. Let me tell you, my friend. Sasa what happened ni kitu very simple. Niliamua sasa ni mimi nijitegemee kivyangu kama mwanaume. Juu nisipojitegemea nani atanisaidia? Hakuna mama yangu huku, hakuna ndugu yangu, hakuna dada yangu. Wote kila mtu ako mitaa tofauti, lakini mimi ndo niko huku. Najua najisikiaga niko mwanaume, siwezi nikasema eti nilikwama. Unajua kuna ako kaaibu ka umehama mtaa, ulikuwa unaishi umeambia wasee mimi sasa nimeenda ku advance my game. So huwezi rudi ocha. Una get kenye namaanisha? Like it's tricky bwana, ni ngumu. So mimi nikaamua niingie mtaani kesho. Kesho nikaamua ni tafute kakeja. Fortunately nikakuja nikapata kakeja kalikuwa kanilipishwa 3K na mwenyewe hataki deposit. Najua nimebaki na 7,000 kwa mfuko. Nilichukua ka shilingi kangu, I think around 1800, nikanunua ka mattress, nikanunua ka sheet ka kujifunika, nikajiseti hapo. Na nikaingia mtaani nianze kuuza CD. Kuuza CD, nikauza CD, nikauza CD, nikauza CD. Enzi ya flash ikaingia. Flash ikaua CD. Mziki ikagua iendi, ndio nilikuwa nategemea. Sasa hiyo hata sijapata pesa ya kufanya kitu juu nauza, nakula, na ng'ara. Unajua ukiwa msanii unataka ku maintain a certain kind of image. Kumbe image ndio kukumaliza. He, ona hii mziki my friend itanimaliza. Mimi huyo nikakumbuka nilikuwa najuanga kunyoa nikiwa Emali kwetu. Si mimi nikajitoa, nikaenda nikatafuta job ya kinyozi, nikaajiriwa kwa jamaa fulani alikuwa anaitwa Nice Cuts Kioko. Thank you my friend. You saved my day. Labda hajui, lakini Kioko, if in case you are watching this, uliniokoa pakubwa. So with time vitu zikaenda zikichange, nikaanza kugrow from kinyozi, nikaachana na kazi ya kinyozi, nikaenda kwa kampuni fulani, nikaorganiziwa na one of my customers tu. Nikaenda nikaingia kampuni, nayo shida inakuajiri wiki moja, unafanya kazi vizuri, weekend wanakulipa, wanakuambia ngoja tutakuita. Wanaita lot nyingine ya watu yenye iko job. Sasa hiyo wiki mzima niko mtaani tena. Umekula kala pesa kako ulikuwa umefanyia kazi, umemaliza, unarudi zero. Wakikuita unaenda ukikimbia. Mimi nikapiga mwezi mmoja nikaona hii haiwezi. Unajua kwa kinyozi kwa Kioko niliharibu. Reason nilimwambia mimi nimeenda kutafuta kazi kwa kampuni. Sasa sina kazi ya kinyozi na kampuni ndio hiyo imekojoa. Mimi nikachukua tu CD twangu tulikuwa tunaenda tudogo tudogo. Sasa unajua stock ya mwisho, unajua CD that time nilikuwa nauzanga so ile ya kuzungusha. Sasa nimeanza kuuza 50. Ndio ni clear stock kabla sasa niende the next step. Sasa kuna place pale juu hivi, kuna mtaa inaitwa Biashara Street. Nilikuwa naenda kupiga seti hapo kwa jamaa fulani na alikuwa anachoma mahindi those days, anaitwa Mutiso. Mutiso Mboya. Mutiso, thank you. Ulikuwa unanisaidia sana nikiwa sina pahali ya kwenda. Mutiso, Mutiso, Mutiso. Uliniokoa pakubwa sana. Ndio maana nakuja kupiga seti hapo nakula mahindi ambayo unafikiria niko sawa. Juu eti nimeng'ara, nimevaa kashati kangu, nimenyonga kabotai. Mimi ni msanii. Lakini ile shida imenipiga kwa akili. Huwezi imagine. Anyway, so nishanunua kitanda. Kioko hatukuwa anatutesa, tulikuwa tunapata kapesa kidogo, lakini sasa akakuwa I was ambitious bana. Unajua niko young, najaribu kutafuta how to survive, so I'm doing things left, right, center to see whether I can like stabilize. So in the course of that time nikabadilisha tactics. CD zikaacha kuenda. Sasa haziendi na zimeanza kuisha. Nauza, nakula pesa ya stock, sirudishi stock. Unajua bado nategemewa nyumbani saa ingine, ngrrr, mwana akwa nitumie ka kitu. Huku ni kubaya. Madhe yuko, sistangu wako shule na niko na ma issues za kuhandle kama mwanaume. Unajua kuwa mwanaume lazima ukuwe na dreams za kila side. Inaitwa the black tax you pay, hata kama hujakula unalipa. Black tax inamaliza vijana mtaa. Usipende hiyo kitu, ni mbaya. So I came from there, nikaamua wacha sasa nibadilishe technique. Nilikuwa nimekaa hapo na Mutiso, kijana fulani akakuja hapo, alikuwa anauza watermelon. Sikumbuki jina yake mpaka leo. Amebeba ndoo na watermelon. Nikamwambia hii style yako ya kutafuta pesa, nikamuuliza unatengezanga pesa ngapi wewe kabla nikununulie? Akaniambia nipe mbao nikuambie. Nikatoa mbao nikamjenga. Akaniambia ukitaka kujua ni uchukue ndoo ukue mimi. That's the only way ya kujua. Mimi nilikuwa nataka challenge kama hiyo.
Nikamuuliza ndoo ni pesa ngapi? So akaniambia leta so nikubaie, nijue uko serious. Unajua anajaribu kunizingua juu nimeng'ara, yeye anakaa wasiwasi kidogo. So nikaenda nikachukua ndoo, akanipeleka soko mahali walikuwa anakatiwa, nikapeana 200, nikakatiwa melon za 200 na nikatokea. Imagine in the next 30 minutes nilikuwa nishamaliza hizo melon. Long story short, mwezi wa saba ukafika. Melon ilikuwa inanilipa vizuri, vizuri sana. Nikapata sekta fulani, nikaweka kibanda juu baridi ilikuwa ishakuja. Nikaanza kuweka sukuma, kibanda, nyanya, mboga, nini. Si mimi ndo huyo. Unajua bado nimeanza sasa kujua mtaa, nimeanza kujua na wasee, nimekutana na akina Kayeye, Majei, akina Kifalme. Tuko rende kubwa sasa, wanaume wamekuwa huku. Lakini sasa mimi ndio niko at the bottom huko chini. Wako hapa juu kidogo, niko hapo. Lakini tukaanza kujuana sasa, wakaanza kuni challenge in the way I thought. Nikafikiria I need to change now and start looking up the big game. Long story short, nikatoka kwa kibanda baada ya kukata sukuma for like around 2 years, 2018, 2019, nikakuwa niko na kashop kangu, nikafungua kinyozi yangu, nikasonga mbele, nikajenga kwetu, mambo ikakuwa sambamba, nikanunua a few things, nikakuwa na photo studio ya kupiga picha. So najua long story short ni vile nilipitia mambo katika maisha, nikajifunza kwamba mtu anaweza grow from like zero. You find yourself you are in a very difficult situation, hujui utafanya nini. A lot of people by the way wameangukia mahali nilikuwa, na a lot of people wame succeed from mahali nilikuwa. Mimi naweza nikasema ni asante kwa Mungu kwa sababu most of the challenges zenye nimepitia nilimanage kuhandle, hata kama zilikuwa ngumu, they were really difficult challenges, but I managed. Nikafika mahali, unfortunately, I met bad friends, terrible friends, criminals, and I got in a terrible case ambayo ilinifanya nika lose everything I ever had in life. Nikarudi zero. Zero like zero, nikarudi ushago kwa mama yangu. Thank God nilikuwa nimejenga, so kulikuwa na mahali ya kukaa, mtoto wangu hakukuwa homeless. Na from there nikalearn a few things in life na nikajua kukaa na marafiki. Trust me, my friends really came through. Walinisaidia pakubwa sana. In a way you cannot imagine, like they really, really could come through. So kudos man, kudos. Wewe unasema hii dunia ina marafiki, wewe ndio huna marafiki. Huyu unaishi na machokora, wachana nao washenzi, tokana nao kabisa, hiyo kikosi ni mbaya. I had friends. Yes, I had enemies because they managed to do shit on me, and before I noticed, I went broke, I went bankrupt completely. I lost a lot of friends in the process, but I also gained other friends I did not expect I would find. So life sio tu juu ya do, like kuna vitu mob sana. Unaweza kuwa mgonjwa, unaweza pata kesi ukawekwa ndani, unaweza ibiwa. Mimi niliibiwa part moja, part moja niliuza. Hizi mbili zote zilienda, lakini chini duka hakuna, kinyozi hakuna, kibanda hakuna, kila kitu hakuna, muziki hakuna, ikaenda yote. Na nikarudi zero. Kaenda coast, nikakaa huko nikatafuta tafuta kazi nikakosa. Nikarudi nikasema Mlolongo sisi nilikuwa najuana na watu na niko na skills. I am good with computers by the way. Kando na kuuza, kando na kutell stories, kando na kuimba, kando na kunarrate, kando mimi ni actor pia, like I'm gifted. So I was like, there's a lot within me yenye nilikuwa nimebuild over the years. So badala ya kulook without, nika look from within, and then I realized, man, I can still do something. So a friend like Falme akanipatia ka pesa, nikanunua computer. Nilikuwa na kaprinter kenye kalikuwa kamechapa, na nikakuja nikachukua hii shop. Miraculously from 2023, this is mine. It's mine really, like it's feeding my family and everything. So man, naweza kuwa ni kadogo venye unakaona, lakini si kadogo sana venye unafikiria. Kananilisha na kananiweka mtaa. Na sahii I'm building my YouTube profile vizuri sana. Very soon ita monetize. I believe I'll be having my own studio na tutapiga hii shughuli. So given time, tutakuwa tuna meet kwenye next episode nikushow venye kulienda. Thank you for watching.